Kakamega Senator Boni Khalwale has proposed a bill that requires boda boda operators that go against safety regulations to be slapped with heavy fines and jail terms of 6 months or both. Our reporter Margaret Tabo now reports.
A law that was proposed by Kakamega Senator Boni Khalwale requires that boda boda riders should maintain sanity and also should follow rules and regulations to avoid attracting jail terms and fines.
Anapigwa faini 20,000 ama afungwe miezi 6. Maisha ya Kenya vile iko saa hii, masharti si hatukatai vile analeta hivyo, hatukatai, lakini yeye atakana ajue nchi imekaa vibaya, kila raia analia. Sisi tulipiga kura tukisema hii nini Kenya Kwanza itatusaidia. Kura yetu tulikuwa tunapiga na nguvu sana tukijua tunapitia kwa maisha mazuri. Lakini kwa sasa hivi maisha yenye tunapitia tena, wakizidi kutuumiza sisi hatuna amani sasa kwa matatu. Mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Sisi tuko na wanafunzi ambayo wanasoma mashuleni. Tumeshindwa hata kulipa school fees, wengine wako nyumbani. Walikuwa na wanafunzi pengine secondary wawili, college pengine wawili. Unashindwa vile unalipia watoto wote kwa safari moja. Na hii pesa yenye unapata kwa matatu jioni, kufika jioni uko na shilingi 300. Upande wa pikipiki uende nyumbani. Pikipiki yenyewe pia imepandisha bei. Sasa pikipiki anataka pesa mingi, sisi pia wa matatu tunataka pesa. Tumeongeza, tunataka tuongeze fare, watu wetu hawana nini? Hawana pesa. Sasa tunashindwa. Hii masharti ikipitishwa watazidi kutuumiza zaidi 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 sana. Yeye hata tunaona tukipata nafasi ya kwenda nchi za nje kama tuende Qatar ama tuende, yaani watu wengi hata juzi nimekuwa Kisumu hapa kwa migration, nikaona watu wengi wanasafiri kutoroka Kenya waende nchi za nje, hata afadhali aende afanye kazi nchi za nje kuliko kukaa hapa. Sababu maisha ya hapa inazidi kuwa mingi sana. Hata mtu hata anazamua kuacha familia yake hapa akimbilie nchi za nje aende afanye kazi nchi za nje. Lakini sasa kwenda nje pia ni palani, yani hawana tiketi ya kwenda huko ng'ambo. Lakini watu wengi wanatoroka Kenya wakienda nchi za nje. So unaona nchi kama za Arabuni kwa lakini watu wanakufa huko, wanauawa, wanafanya magari. Lakini mtu anasema hata wenye watakufa watakufa, wenye watarudi watarudi.
The law entails any rider who gangs up with another rider in an attempt to intimidate, threaten, or harm another person in the event of an incident will be slapped with a fine of 100,000 shillings or imprisonment not exceeding 1 year. The regulation on luggage is a width not more than 15 centimeters beyond the outside end of the handlebars, and passengers to sit astride the motorcycle. Reporting for Tandao News Outlook, my name is Margaret Tabu.